兄弟在等着我吃饭，
Bado imani ya mzee mzima iko pale pale
我们不能就这么说。
kwamba tusije tukaweza kufanya jambo lolote kuweza kumpoteza Lalwa.
我心肠，
Kinachohitajika ni ushahidi,
在周围没有路的情况下，
lakini imani yangu bado namwamini kijana huyu ni kijana ambaye ni mzuri na ni faida pia kwa upande wangu.
必须要提。
Tuachana kule, tunakuja upande wa pili kwa Mr. King. Tayari kishaweza kumpatia taa za simu. Analindwa kwa kila kitu anachoweza kukifanya kwa sababu hii ni faida kwa Mr. King.
把手机给我。
Samahani si kidogo. Alihitaji apate simu yake mara moja.
哦，谢谢。
Haya bosi, simu hii hapa. Alivyoweza kuiwasha kuna namba tu aligusa.
每天都信息。
Najua siku zote undercover anakuwa na signal fulani. Ambapo hata kama ataandika message ambayo inahusiana na mwanamke na kuweza kuituma, inaweza ikawa si ya mwanamke. Kabadilishwa kitaalamu tu na akawa ameweza kufikisha ujumbe kwa mwenzake. Kwa hivyo ndivyo anavyoweza kuishi. Kujamaa yuko makini sana Lalwa. Bako yuko busy anatotoa ndevu. Aha.
你手机响。
Baba, simu yako hiyo au vipi? Usikii kwamba kuna message imeingia huko? Kana jamaa vipi? Mbona anatafuta? Bale kufuatilia mambo yake. Sikio na macho yako kwangu, masikio yako kwenye simu yangu. Haya. Akatoka, lakini akaamini huyu ipo siku yake atakuwa na adabu tu. Kafata simu akaiangalia. Ujumbe aliuelewa.
谁呀？
Vipi baba? Kujibu imekuwa kazi. Paul ameshtuka.
见面。
Anasema ni message ya kawaida. Vipi? Nataka kusoma message ya demu wangu. Mr. King akiwa zake huku. Huyu ni mwanamke ambaye yuko naye karibu sana.
达子用我们送给他的手机给您发短信。
Anasema taarifa ni kuhusiana na Taza.
没事，短信正常的。
Kuhusiana kila kitu ambacho kinaendelea.
来来来，
Akaambia swala la Taza wala sio na wasiwasi nalo.
呀，
Taza ni kijana wangu na bado yuko upande wangu na muamini kwa kila kitu.
哎，
Kwa hiyo jambo lolote ambalo anaweza kulifanya, sidhani kama kuna tatizo. Unajua unaweza ukawa unampeleleza mtu, lakini bosi unaweza kufanya naye kazi na yeye pia anakupeleleza. Sasa ndo shida hii. Yoyote ina maana kwamba mhalifu, polisi wanakuwa undercover, wote wapelelezi.
跟我见面啊？
Lalwa kuna ripoti ambazo aliweza kuzileta kwamba inaweza, yani kwa upelelezi niliweza kupata ni taarifa kuhusiana na Mr. King kwamba kuna mahali anatoka, lakini sina uhakika kwamba ni Mr. King mwenyewe anatoka au ni Taza. Lakini popote pale anapokwenda lazima kuweza kuwa na Taza. Kwa hiyo tunawezekana kuweza kutumia plani hiyo na kujua ni njia gani na gani ambayo anaweza kuipita kwa ajili ya kuweza kumpata Taza. Kama tutaweza kujipanga vizuri na kuweza kupata ramani, tuna uwezekano kuweza kumpata Taza kwa njia yote. Sasa pindi anapoweza kutoka huwa anavalishwa kinyago maalum kutokuweza kumfahamu Taza ni upi.
好，谈得成最好。
Huu ni wakati wa kuweza kuhakikisha kwamba tunakuwa makini. Kweli leo mkale unaweza kumuita Taza. Kumbuka kuna message tarehe za kuituma. Kwa hiyo Lalwa aleta ujumbe kama Taza alivyoweza kumjulisha, lakini wao kuna mahali wanatakiwa kuweza kukutana. Kwa hiyo akajitengenezea mazingira ya uaminifu kwa upande wa pili. Wakati Taza kuna mahali anatoka anaelekea. Anajua ni jinsi gani kuweza kuwakataa watu hao, kuna shida. Na jinsi gani atakavyoweza kukutana na Lalwa ili kuzungumzia masuala yao ya kazi. Kina Lalwa ameshaweza kupanga mahali pa kuweza kukutana na Taza. Kwa hiyo wengine wanafuatilia kimya kimya jinsi gani kuweza kumnasa Taza. Ezo ampate akiwa hai au kama ni vipi kumuondosha kabisa.
Ikawa faida anakula mtu mmoja tu. Kama ni kukosa tukose yote, kwa sababu hapa heshima mjini inakosekana. Kila mmoja anakuwa na kiburi yake.
停车，我要上厕所。
Safari ikawa inazidi kusonga mbele. Taza alifika mahali akihitaji kuweza kwenda haja. Alitaka gari iweze kusimamishwa. Analindwa. Akisema tumbo linamsumbua. Hapo anajua atawakataa vipi hawa.
厕所你们俩就别跟。
Vipi wazee, nataka kuweza kwenda kujisaidia, inabidi muweze kusubiri hapa nikakate gogo. Kijana hataki kupotea, Mr. King atakuelewa na kuua. Sasa atawakataa vipi hapa?
你们俩
Oya nyie vipi? Mnataka kunichungulia wakati nakata gogo? Geukieni huko basi. Wakatulia wapige story. Taza akaona hii ndo nafasi. Kama anachuchumaa pumbavu njie kwa wapi kule. Akasepa na mia. Anajua kitu gani cha kuweza kudanganya kwa Mr. King baadaye. Jana kuja kuweza kugeuka Taza hayupo. Oya.
人不见了，
Kaenda wapi huyu? Twende tukamwangalie. Sije ikawa tayari kashaweza kuchukuliwa, maana itakuwa ni shida nyingine kwa bosi. Akiangalia mazingira hapa Taza haonekani.
把哥跑了，把哥跑了。
Haonekani, haonekani. Lalwa alijua mahali pa kuweza kumpokea, kwa hiyo kulikuwa kuna shida. Kuja kuweza kukutana katika jumba ambalo ni bovu, lakini sehemu hii tayari Loshian alikuwepo kwa mbali, kwamba lolote bali likaweza kutokea. Sababu anaamini Mr. Cheng atafika hapa. Atakapoweza kufika akiweza kuona hali yote tofauti, anaweza akamshambulia Taza kwa sababu bado anamwamini sana Lalo. Hapo alikuja kwa sababu ya mazungumzo kama undercover. Loshian kwa mbali kama sniper. Yeye kazi yake majibizano atakayokuwa akiweza kuendelea, hakikisha kwamba anamlinda Taza, kuweza kupambana na maadui wa Mr. Cheng, kuweza kuwapunguza baadhi ya vijana wake. Wanafanya kazi kiakili zaidi.
毛乐怎么死的？
Unajua nashindwa kuweza kuelewa mpaka sasa hivi.
既然是战友，
Una maana gani?
为什么要找？
Bado mpaka sasa hivi unanilaumu?
那枪不是我打的。
Nitakulaumu tena sana. Sababu tukio liweza kutokea bado mpaka sasa hivi nashindwa kuweza kuamini.
我们现在已经知道
Upande gani uliokuwepo? Mtu huyu kaweza kukuahidi mambo mangapi? Kwa sababu hakuna ripoti yoyote unaweza kutoa.
毛乐是我
Dhahiri inaonekana maisha unaweza kuishi sasa hivi ni maisha ambayo ni mazuri.
也打。
Na umeshaweza kusahau kila kitu. Naambia hapana, ni kitu ambacho kiwezekana. Nafanya kila kitu kwa ajili ya nchi yangu. Na natimiza yale yote ambayo niliweza kuambiwa na mheshimiwa.
为什么？
Anasema ni uongo.
你知不知道这些毒品对社会有多大的危害？
Haupo sahihi kabisa. Unadhani tunaumia kiasi gani?
你现在做，
Bado endelee kuweza kuwapa support watu hao. Bado endelee kuweza kuitengeneza cocaine. Watu wangapi wanazidi kuweza kudhurika? Ni mpaka leo nitaendelea kuweza kutengeneza uaminifu. Anasema kama unanifikiria hivyo basi utakuwa umeweza kukosea.
我找谁联系？
Ila naamini kwa wote naweza kuambia kwamba jukumu langu ni lile lile. Natimiza wajibu wa kazi yangu kama askari wa polisi. Vile nilivyoweza kuagizwa ndivyo nitakavyoweza kufanya. Unataka nifanye nini?
以这为借口打死战友。
Wakati huo huo, vijana Mr. Cheng wanakuja, baba ni hatari. Mwambie Taza asepe. Kawai pipe pale pale. Sije kaza kujulikana kwamba ni kitu kimoja. Basole kapigwa na Loshian kwa mbali, mtu ambaye anamlinda. Kabidi kukacha. Risasi inamfuata hapo nyuma kama mvua. Jamaa alivyofika wakajua ni adui. Sasa Mr. Cheng ndo anamjua mtu huyu.
不惜一切代价。
Wacha msimshambulie na mtaka akiwa hai. Haha. Kama ni kukacha jamaa anakacha. Sasa wanataka wamnase. Loshian kazi yake ni kuweza kudhibiti hao mbarara kazi walikuwa hapo nyuma. Ana Mr. Cheng anamtaka akiwa hai. Kwa hiyo kama ni kutandika, tandika risasi ya mguu mbele. Jamaa anashangaa wanapunguzwa, lakini mtu anaweza kuwapunguza wajini nani? Lalo anafahamu vizuri, yuko Loshian mbali tu. Mkali anakacha. Atakayemsogelea na bahati imekula kwake. Ni chuma tu. Kitu. Baba akazama kwenye shamba ya mahindi. Jamaa anafika tayari wameshaweza kufeli. Hii plani yote Lalo ndio aliweza kuipanga kufika hapa akisema kwamba atakutana na Taza.
Njia ya kumdhibiti anayo sasa, akawa amefeli. Akicheki bastola kama ina ngeo. Ambaye bosi, nipe muda, kwa wakati mwingine nafikiri nitaweza kufanikisha hili. Sikulaumu kwa lolote. Inaonekana kijana yeye pia ni hatari.
豪哥，谢谢你来救我。
Mpango huu kuweza kufeli kwa sasa haina maana kwamba ndo tumeweza kumpoteza moja kwa moja.
以你的身手，
Ndio maana nimekwambia hivi, mimi nitaendelea kuweza kuamini mpaka mwisho. Lakini hii silaha nikiweza kuiangalia kama haijaweza kutumika, inakuwaje ukaweza kukosa nafasi ya kuweza kumdhibiti angali unao silaha?
可能是
Nashindwa kuweza kuelewa, alikuwa mwepesi zaidi yangu. Naonekana dhahiri kuja kwake hapa hakuje mwenyewe, bali kuna watu walikuwa wakimlinda. Ndio maana nilishindwa kusogea kwenda mahali popote. Mtaalamu akasepa kule. Kazi ya undercover si mchezo, una riski yani maisha yako kuingiza kwenye hatari, lakini kumbuka wewe ni spy. Sasa huko kwa Mr. King, ngoja umletee taarifa za kifala kama atakuelewa. Yukogo na basto lake hiyo ni bomba mbili. Vijana wamefeli. Alikwenda kukata gogo, baada ya kukata gogo akapotea, kapotea huyo huyo ndo anarudi. Taza akarejea. Vijana waliokuwa nao katika ile safari wampigishwa magoti. Bosi kwanza akatulia, imani yake ni kumuona Taza amekuja. Alipiga goti mapema. Anamjua Mr. King vizuri, ila anatumia kila nafasi Mr. King aendelee kuweza kumwamini. Wapi ulikuwepo mzee?
回去休息吧。
Vijana wanasema kwamba waliweza kupotea katika mazingira ya kutatanisha baada ya kuweza kuomba kwenda kujisaidia. Je, wanachosema ni cha kweli? Na kama ni cha kweli, akatoa amri, kamateni, pelekeni ndani huyo. Katandika risasi wale vijana wawili, alafu akamwacha Taza. Yeye ana imani moja, na imani yake lazima aende nayo kwa sababu hii ni faida kwake. Unashangaa nini? Unashangaa kwa nini nimewaua wao na nikakuacha wewe?
没事儿，
Mimi sina tatizo lolote na wewe, na sidhani kama wewe unawezekana kuweza kunisaliti.
豪哥，
Unaweza ukaendelea na mambo yako tu,
接我的是豪哥的人，
na ni kweli nakuahidi kwamba siwezi kusaliti.
我好过了。
见了，
Na ni wapi ulipoweza kwenda?
跟你说什么？
他开了天价让我去帮他。
Halisi hatari katika eneo alilokuwepo.
为什么还会来？
Anasema halisi kabisa kwamba wanafuatiliwa na watu walikuwa wakiweza kumfuatilia ni vijana Mr. Cheng. Baada ya kuweza kutambua mimi lile, pasipo kuweza kutoa taarifa zozote kwa vijana wengine waliweza kubakia, iliamua kuweza kupita njia nyingine, na kwa njia hiyo ndo nikaweza kurudi hapa salama salimini. Ni kama tungeweza kuendelea na ile safari, huenda hata hapa nisingeweza kufika.
你就是我的。
Wao pia wananihitaji kama wanavyoweza kunihitaji. Si mwongo mzuri ndicho anachofundishwa kama undercover. Uongo unaweza kufanania na ukweli na bosi wako aweze kuamini. Mr. King alimwambia vyote atakavyokuwa,
有情有义，我没看错吗？
mimi sintojali na kuahidi kwamba nitakulinda mpaka mwisho.
我的月亮作证，
Kazi yetu ni moja, kuhakikisha kwamba tunakuwa topu zaidi wengine.
进去，
Hilo tu.
我的命，
Wewe ndo pekee utakayeweza kutengeneza jina langu katika ulimwengu, na mimi ndo pekee wa kuweza kupatia chochote unachokihitaji. Wewe natumai tutakapofanya kazi pamoja tutaweka heshima ya Golden Triangle.
我跟达子同你三倍。
Jamaa, natumai sasa Taza kaweza kurudi nyumbani salama salimini wakati wa kuweza kushirikia. Yale wakati yanaendelea.
走。
Tayari Mr. Chen kuna kijana mwingine wa siri ambaye alishaweza kumnunua kimya kimya hapa kwa Mr. King kwa sababu kuhitaji kuweza kuiba formula juu ya utengenezaji wote unaweza kuendelea madawa kulevya kuipeleka kwa Mr. Cheng akiahidiwa kwamba atapewa pesa.
Baada ya kuweza kuona watu wanasherehekea wako busy kuweza kumpongeza na kuweza kusherehekea pamoja na Taza, akaja ndani ya system control room. Vipi jamangu, umekaa hapo unafanya nini? Ah, kwani kazi yangu ijie? Naambia kazi yako. Leo watu wote wako nje huko wanakunywa pombe, wanafurahia, wako na mademu, wewe umekaa tu hapa ndani.
不行，我自己。
Sasa hizi TV zote nani atakayeweza kuzishughulikia kama nikitoka hapa? Mimi nitakuangalizia. Wewe nenda kafurahishe macho, kapate mbili tatu, hatimaye utanikuta mimi hapa hapa, wala hakuna shida. Basi poa poa. Dogo katamanishwa kwa njia ile. Sababu data zote zinahifadhiwa hapa. Plani zote na mambo yote yanaweza kuendelea yako hapa. Sasa jamaa anataka kuweza kuiba rekodi kupitia USB. Kafungua kurasa kuweza kuangalia formula yenyewe inaitwaje na kipi ambacho anataka kuweza kukifanya, inapatikana wapi. Kachomoa USB yake kuipachika hapa, aibe baadhi ya rekodi. Kamatwa umekufa. Yaani ukikamatwa wewe na Mr. King umekufa. Kwa hiyo akawa anaiba hii video clip, uchanganyaji unavyokwenda, ashaongwa pesa. Ghafla kuna watu wanaingia ndani. Ehe.
你怎么会在这里？
Hili eneo sio eneo lako.
就是，
Unaweza ukatuambia unafanya nini hapa? Ah, jamaa kaniomba anakwenda kujisaidia, kwa nilikuwa nikiweza kumlindia lindia hapa, wala hakuna kingine.
手里拿了什么东西？
Na hiyo hapo nini? Unatuzingua?
拿出来！
Umetumwa na nani?
拿出来！
Nani kakutuma? Huyo amekufa. Walimwamuru aweze kutoa alichokuwa nacho. Alitoa USB.
不止一两天了。
Ndugu yangu pole sana. Kwa kutaka kuweza kuiba siri ya Mr. King, umekufa.
哎，豪哥没在，我他妈
Wakatoka naye. Lalo alikuja huku, kuna mzigo ambaye alikuwa ameweza kuleta. Mheshimiwa, unafikiri unamhusu? Baada ya kuweza kuweka ile karatasi pale, ni baadhi ya mafaili fulani fulani, lakini hayana umuhimu sana. Aliweka na rekodi chip movie, yani kinasa sauti ambacho kina rekodi alikiweka pale chini ya simu. Taza anagonga cheers na bosi, alafu bosi bado anazidi kuweza kumwamini. Shangambo anabweka, kuna nini? Mr. King akanong'onezwa.
说，
Kwa hiyo ni spy eh? Tukuachie mbwa. Tafadhali naombeni mnisamehe. Saidieni maisha yangu, sio kwa Mr. King, umekufa.
我说，浩哥，是浩哥，
Anasema aliambiwa kwamba ataweza kupatiwa kiasi kikubwa cha pesa. Wewe ndo akakutuma uweze kuja na kuweza kuiba video kwa sababu ya kuweza kumpelekea.
哥，生病啊，黄哥，哎，黄哥，
Saidia maisha yangu. Tasaidiaje maisha yako? Piga chuma. Yaani msaliti nikusaidie.
黄哥，
现在你报道最好的方法，就是把我的
Kwangu inaonekana sio mwaminifu.
他几
Kama umeweza kunisaliti mimi, sasa utakuwa ni chakula cha mbwa wangu leo. Mbwa ana njaa kishenzi. Huyo ndo Mr. King, hana huruma. Atakuwa chakula cha huyu mbwa. Hii hapa ni sehemu ya 10 Undercover. Taza mwenyewe alishangaa akamwambia subiri. Subiri. Usifanye hivyo.
豪哥，可不可行？
Kumuondoa huyu kijana haitakuwa na faida kwetu, lakini kumbana tunawezekana kuweza kutuma formula ambayo ni fake na kuweza kujua maadui wana plani gani kwa upande wetu. Hilo tu. Sababu huyu kumbuka katumwa kazi. Kama ametumwa kazi, tunataka tuweze kujua katumwa na nani. Hebu tuifikishe hata kama ni formula fake, afu tujue nini kitakachoweza kutokea. Hapo tutajua jinsi gani ya kuweza kupambana na adui. Si kumuondoa huyu.
啊，我先饶过你。
Okay. Kwa sasa utakuwa umeweza kupona, lakini sijui ni nini ambacho utaweza kufanyiwa. Ila maelezo ya Taza, alitumia plani na njia mbadala ya kuweza kuokoa maisha ya kijana kama askari wa polisi mpelelezi. Ngali kuna watu anadili nao na anahitaji kuweza kuwasambaratisha, lakini kuna wengine lazima kuweza kuwasaidia kutokana na kazi yake.
Hii ni sehemu ya 10, sina la ziada, usikose sehemu ya 11 Undercover. Na The King kama kawaida kutoka Full Respect Family. Tunazidi kusonga mbele, sasa ni sehemu ya 11 na kusiusibanduke hapo ulipo. Tunazidi kuchana mawimbi na kuna mambo mengi ya kinyamera huku ndani. Bado hujaona, tulia na kwenda mdogo mdogo utafahamu yote. Ciao, see you later. Don't miss another episode. Here we go.